Happy Mother's Day wanawake wote, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa bwana, tunaenda kwa hili pia, nataka niwapongeze hawa mama ambao wako huko Arachuga, huko Arachuga, yani walipata uchungu kwa huyu mtoto kana kwamba ni mtoto wao, kwa sababu wanaujua uchungu. Sasa unakuta mwanamke amezaa, amebeba mimba miezi 9, amezaa mtoto, sawa. Sasa baba anasema mwanaume hahudumii, bora nimpeleke kwao. Unapeleka mtoto kwao kwa mwanaume, baba yake bwana atamlea. Aliyekwambia baba analea peke yake ni nani? Ukiona umeshindwana na mwanaume kuishi naye mkalea mtoto, pambana upate mtoto wako ukalee. Hata serikali yenyewe inaruhusu kwamba mtoto akikua mwenyewe ndo atachagua ataenda kuishi wapi, lakini wamama walio wengi kwanza wanadai kwamba mtoto akiwa kwa baba ndo atahudumiwa vizuri. Watoto wangapi wamelelewa na wazazi wa kike na wameishi? Angalia kama huyu mtoto alipigwa na baba yake manusura kufa, na inasemekana wamemkuta na kidonda sehemu za siri, wamemkuta kidonda hicho. Kidonda sasa hakieleweki ni kidonda gani, sawa? Kwa sababu gani? Mtoto muda mwingine anacheza, anaweza kaumia sehemu ambayo haionekani, akaogopa kusema, kwa sababu kwanza baba ni mkali, sawa, au mama wa kambo ni mkali, ataongea vipi? Mtoto anaweza hata kaumia huko akiwa anacheza, lakini mwisho wa siku limemwangukia kwamba huyu baba ndo atakuwa alikuwa anataka kumbaka, kumbe huenda hata sio kweli, ila baba amempiga kwa sababu ya hasira ya nini. Na mwanamke ukiona umeishi na mwanaume mwisho wa siku kaondoka kaacha mtoto au watoto, maana yake wewe mwenyewe utakuwa umeshagundua huyu baba ni baba wa aina gani. Je, ana upendo kwa watoto wake au hana upendo? Mwanaume ukishaishi naye mpaka ukazaa naye, lazima unaijua tabia yake, sio wa kumwachia watoto au kumwachia mtoto. Umeona? Na mwisho wa siku hata kama mwanaume ana roho nzuri, anawapenda watoto, ukishamwachia watoto, uwezo wa kuwa wanaume wenye uwezo wa kuogesha watoto asubuhi, jioni, sijui wajue wamekula nini, wamefanyaje, ni wanaume wachache sana. Katika watu 100 nadhani utapata mmoja au utakosa kabisa. Kwa wamama tujikumbushe katika siku ya leo, tukumbushane. Ukiona umeshindwana na mwanaume, watoto wako hawajakuwa wakubwa. Ndio maana ukuta watoto wengi wakiachwa kwa baba wanarawitiwa, wanageuka kuwa mashoga, sijui inakuwaje. Watoto kuwaacha kwa baba sio vizuri kama hawajafikia umri. Tunajua tu juzi limetokea baba mama kaacha watoto kwa baba, sijui watoto wamenyweshwa sumu. Watatu wote wamenyweshwa sumu, wawili wakafariki, mmoja mpaka sasa hivi hatujajua anaendeleaje, tutawaletea taarifa. Kwa kikubwa jamani, mtoto ng'ang'ana naye unapolala, kama unalala juu ya jiwe, kama unalala juu ya bati, mtoto wako alale juu ya bati. Na ukiona mwanaume anakunyang'anya watoto, anang'ang'ania kukunyang'anya watoto au mtoto, nenda sehemu husika, usikubali kuacha watoto kwa mwanaume. Wale watoto wamezaliwa, wameambatana, utumbo wako wewe umeambatana kwenye kitofu cha mtoto. Mtoto ni wa mwanamke, asiwaambie mtu. Mwenye uchungu wa mtoto ni mwanamke siku zote. Kwa hiyo ukiondoka kwa mume, nenda na furushi lako. Kama unavyoenda na begi lako, nenda na begi lako lingine watoto. Kama una mabegi matatu, nenda nayo yale mabegi matatu ya watoto. Mtoto anabaki anapigwa ngumi, mdomo unarefuka kama hivi, mgongo mzima. Mtoto akienda kukaa kwa baba, yani walio wengi tu watoto wakikaa kwa baba, wakirudi ukiwakagua vizuri utakuta mara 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 kawaje. Kwa kitu cha kujifunza leo siku ya mama duniani, ukiondoka kwa mwanaume nenda na mafurushi yako yote, mabegi, watoto, madera, usiwasahau watoto kwa mwanaume. Hakuna mwanaume anayejua kulea watoto 100%. Hiyo ni uongo. Huyu baba unayeona wanamhoji hivi, mama alimwacha mtoto kwa baba yake. Baba yake yule akaanza kuwa anampiga mtoto, kumpiga mtoto, watu majirani wakaanza kuja kumuuliza, kwani imekuwaje? Msiniulize bwana. Kila siku akimpiga anasema msiniulize, si mtoto wangu. Mwisho wa siku mtoto siku hiyo amepigwa sana, mpaka jirani yake mmoja akamuuliza, kwani baba fulani fulani yuko wapi? Mbona nasikia hivi na hivi, ameumia. Kwani wewe ndo mbea wa mtaa? Wewe ndo mbea wa mtaa? Yule mwanaume ndo akawa anasema hivyo, lakini bado wa mama ambao wanajua uchungu wa mtoto wakaamua kumuita mjumbe, sijui mwenyekiti, na mwenyekiti akaja, wakaanza kumuita yule baba. Yule baba akamuuliza, kwani vipi kumpiga hivi vote mtoto? Kwani vipi mtoto bwana ana tabia ya kudokoa dokoa? Kwani amedokoa shilingi ngapi? Oh, alishawahi kuchukuaga 10,000, leo kachukua shilingi ngapi? Hamna, hajachukua. Maelezo yake yakawa hayajakamilika. Kwa yule baba naye ikaja kuonekana kama yani ni kama amechanganyikiwa. Walimpiga makofi kweli wale wanawake. Lakini kikubwa ni kwamba wababa nao kuna muda wanaachana kwenye mahusiano, bado wanawapenda wake zao. Mwanaume unaweza ukagombana naye ukaondoka, Akang'ang'ania mtoto. Kumbe anavyong'ang'ania mtoto anang'ang'ania kwamba wewe lazima hutamwacha mtoto. Yaani wanaume wengi wanaamini kwamba mwanamke mwenye akili timamu hawezi kuiacha familia, hasa watoto. Hawezi kumwacha mtoto wake au watoto wake. Ndio maana wanaume wengi huwa wanang'ang'ania watoto ili ubakie, au hata ukienda kikufata urudi. Sasa wewe kama hujui utasema baba anawapenda watoto wake, kumbe baba anampenda mama. Ndio maana sasa ukishaondoka yule mtoto kipigo kila siku, akikosea hivi kipigo kila siku, amefanya hivi sijui ni kikosa kidogo tu amechukua hata shilingi 100 kanunue kitumbua, kipigo cha mbwa koko. Kumbe kile kipigo ni hasira, kwa nini mama ameondoka? Kwa cha kufanya cha msingi na cha sekondari, narudia tena, mama ukiondoka kwa mwanaume hakikisha umeondoka na vifurushi vyako, begi, madera na watoto wako, wale ndo utumbo wako. Lakini ukisema oh, nawaacha na si baba yao yule atawafanya kitu gani, yule baba atakuwa anawapiga kwa hasira, kwa sababu we umeondoka na bado anakupenda. Huenda alikuchiti, lakini wanaume wengi huruka nyingi ni kuchiti. Huenda alikuchiti ukakasirika ukaondoka, kumbe yeye bado anakupenda. Wabaki watoto. Sasa wale watoto, mwanaume atabaki na hasira, ana hasira, hasira anajikuta anampiga mtoto. Mwingine baba anaweza kampiga mtoto, sio kwamba anamchukia, ila tu ana hasira. Yaani ile hasira inakuja, kimaliza kumpiga tu anajiuliza kwa nini nimempiga mwanangu? Kwa kikubwa mkae mkijua hivyo, mwanaume anaweza kang'ang'ania watoto, kumbe sio watoto, anamtaka mama yao. Mama yao ukiingia kwenye 18 ukarudi, ukirudi na muda mwingine mkigomana waume zenu ukiwaambia rudini tulee watoto, mrudi tu. Kuliko unaenda huko mwanaume anabaki na hasira anapiga piga na watoto. Ulishindwa kupeleka mtoto, maana yake na uliacha watoto ili urudi. Uliacha mtoto wako mdogo ili ukiambiwa arudi mama, urudi. Kinachokufanya uendelee kung'ang'ania huko mtaani na wakati umeacha watoto huku ni kitu gani? Kama sio roho ya kichawi. Umeacha watoto kwa baba, baba ataweza kulea watoto? Si ndio kama hivyo anaanza kuwapiga au anaachia marafiki, ah, mwanangu utaniangaliza watoto naenda kazini. Yule mwanae aliyemwachia watoto anaenda kazini anaanza kumrawiti. Baba mwingine anaanza kurawiti watoto. Watoto wangapi wanaripotiwa kwamba wamerawitiwa na wazazi wao wa damu, na mara nyingi mama zao wanakuwa hawapo. Kwa katika siku ya leo tujifunze kumjua mwanaume. Yaani mwanaume anataka nini? Mwanaume akikufukuza, amekufukuza na vyako, nenda na watoto. Imeshindikana, anza kuripoti kwenye vyombo vya sheria. Watoto jamani, nimenyang'anya watoto wachanga nini na nini na nini na nini, inakuwaje? Sheria itakusaidia kuliko kumtelekeza mtoto kule mwanzo mwisho. Mtoto atakuja akue, apate historia yako. Kwa nini mama aliniacha kule? Kwa nini mama alinitelekeza kwa yule baba katili? Kwa nini yeye mama kwa yule baba katili alimkimbia, lakini mimi ameniacha kule? Mtoto yule lazima atakuwa anajiuliza, mama aliniacha kwa baba katili, akawa ananipiga, akanivunja mgongo, akanibaka, akafanya hivi. Kwa nini yeye alitoroka mimi akaniacha? Mtoto utamjengea chuki, atawachukia wamama wote duniani. Hivyo yani, tukutane baadaye.